Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo imeweza kutrend siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii. Bana, msanii Diamond Platnumz ameweza kuteka mitandao ya kijamii siku ya leo baada tu ya kuamua kumsaidia tena kwa mara nyingine Dogo Aslay. Tuliweza kushuhudia sakata zima ambalo lilimtokea Aslay. Bana, Aslay alikuwa na hali mbaya sana. Tuliweza kuona ile video ambayo ilitrend ikiwa inamuonesha Aslay akiwa anafanya show za chaka tu chaka. Huku ukiangalia msanii Diamond Platnumz aliwahi kumwahidi Aslay kwamba atamsaini katika record label yake WCB Wasafi, lakini ni kama vile alimwahidi tu, lakini hakuwahi kutimiza. Na msanii Diamond Platnumz mara nyingi anapoahidi jambo lake anaweza akakaa muda mrefu sana asitimize, lakini baadaye akijisikia au yeye mwenyewe akiona ni wakati sahihi wa kutimiza, basi anatimiza. Lakini pia mambo mengi sana huwa yanatokea kwa hao wasanii wachanga, lawama nyingi sana zinamwangukia Diamond. Unafikiri ni kwa nini jambo likitokea au msanii akapata na shida ni lazima tu Diamond Platnumz atalalamikiwa? Kwa sababu Diamond ni msanii ambaye anaaminika na watu wanaamini kabisa Diamond ana pesa na uwezo wa kumsaidia mtu yeyote yule. Ni kweli Diamond anaweza akamsaidia mtu yeyote, lakini sio kweli kwamba Diamond anaweza akasaidia watu wote ambao watakuja na shida kwake. Lazima aangalie huyu mtu kweli ana shida, huyu mtu ni kweli hili jambo natakiwa kumsaidia, na yeye pia anaangalia, na yeye pia ni binadamu. Swala zima la Aslay bana, tuliweza kuona Aslay alimlilia sana Diamond Platnumz aina kuweza kumuomba ajiunge katika record label yake WCB ili mradi tu aweze kuinuka tena katika sanaa yake ya muziki. Sanaa ya Aslay ni kama vile ilikuwa inaenda kufa, sanaa ya Aslay ni kama vile ilikuwa imefifia moja kwa moja, lakini Diamond Platnumz ameweza kurejesha matumaini mapya kwa msanii Aslay. Na siku ya leo, asubuhi ya leo tumeweza kuona Diamond Platnumz ameweza kumkabidhi zawadi ya gari Dogo Aslay baada tu ya Aslay kupata yale matatizo ya gari lake kutaifishwa au kuuzwa na benki. Unaambia kuna mkopo wa Aslay alichukua benki kiasi cha milioni 100 na alirejesha milioni 30 peke yake, milioni 70 akawa hajarejesha. Basi benki wakaamua kujichukulia sheria mkononi kwenda kuchukua gari la Aslay na kulipiga bei. Sasa Diamond akaona jambo gani ambalo naweza kwanza kuanza na huyu msanii ili mradi tu awe na hadhi ya kuitumikia record label yake ya WCB Wasafi. Akaona ni swala la kwanza ni gari. Msanii Aslay kwa sasa hivi hana gari, na ndio maana hata huko Kongo tumeweza kumuona Aslay anazurura zurura tu na miguu huko mitaani. Diamond Platnumz ameweza kumnunulia Aslay Range Rover mpya nzuri kali kama unavyoiona hapo, na Aslay ameweza kuitwa pale Wasafi WCB ili mradi tu kuweza kukabidhiwa hilo gari. Aslay amelia, amemwaga machozi na amemshukuru sana Diamond kwa kitu ambacho amemfanyia. Ni kitu kikubwa. Wewe unaweza ukakiona ni kitu kidogo tu kwa msanii Aslay, lakini ni kitu kikubwa sana. Aslay amepitia changamoto kubwa, lakini pia swala kubwa ni kwamba Aslay gari lake liliweza kuuzwa na benki, yani walilichukua kama dhamana kwa sababu Aslay alishindwa kulipa ule mkopo ambao aliuchukua benki. Sasa hivi ni kama vile Aslay anaanza upya, na mtu ambaye ameweza kumpa matumaini makubwa ni msanii Diamond Platnumz. Diamond mara nyingi huwa anaibuka msamaria mwema pale ambapo anaona mtu ana uhitaji, pale ambapo anaona mtu anahitaji msaada wake, basi anamsaidia. Sasa hivi ni Dogo Aslay amesaidiwa na Diamond, lakini linapotokea tatizo Diamond analalamikiwa, na huku ukiangalia misaada mingi Diamond Platnumz anaifanya kwa hawa wasanii ambao wanachipukia wachanga. Sasa hivi ameamua kumsaidia Dogo Aslay, atakuja atamsaidia na mwingine na mwingine, na maisha mengine yanaendelea. Kumsaidia mtu ni moyo. Kwa hiyo kama hajajisikia kukusaidia basi usimlalamikie. Huyu ndo Diamond. Diamond ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kama hivi sasa hivi anamuinua Aslay. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri kwa sababu Aslay tayari alikuwa ameshashuka kwa asilimia kubwa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.